Ndugu Joshua Samuel Nassari.
Ambureni oye! CCM oye! Ambureni mpo? Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, majina yangu naitwa Joshua Nassari. Sihitaji kujitambulisha sana, kule nyuma mliniita jina mkaniita Dogo Janja. Ndugu zangu, mtakumbuka mlinipa kazi. Ni mfano wa mtu ambaye mlinipa gari, mkanipa funguo ya gari, mkatuambia kaa kwenye kiti cha dereva endesha, sisi wananchi tunapanda kama abiria tupeleke nchi ya ahadi ya maendeleo. Nikapambana hapa na pale, tukasukuma, tukanunua magreda halmashauri, tukafanya hili na lile. Mzee Saruni yuko hapa mstaafu, anakumbuka alikuwa mshauri wakati ule. Lakini kila nikijaribu kusukuma gari lile, ghafla unaona siku nyingine tairi inachomoka, siku nyingine breki zinafeli, siku nyingine gia zinazingi na hali nguri kwa ndu angei na nubongrondi. Nikazima gari, nikateremka, nikamwambia na nyinyi abiria teremkeni, tukapanda basi jipya lilikuwa pembeni hapo linaitwa Chama cha Mapinduzi, ili tuweze kupeleka mambo ya wanameru mbele. Kaka muishi mkama ya shaliki kipindi kile nike mwanao mwiri, nilikuwa ni mtoto wa kambo, au sio jamani? Lakini sasa hivi ni mtoto wa wapi? Mtoto wa nyumbani, au si ndivyo? Ndio maana rais wa nchi ambaye yeye mwenyewe ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, alivyoingia tu madarakani baada ya miezi miwili, akakumbuka kwamba kule Meru kuna kijana mdogo anaitwa Dogo Janja ambaye ana uwezo wa kufanya kazi na ni mchapakazi kisawasawa. Akaniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda kule Mara, baadaye akanituma kufanya kazi wilaya ya Iramba Singida, baadaye akanituma kazi kama mkuu wa wilaya tena Monduli Arusha, na baadaye akanipeleka wilaya ya Magu kule Mwanza. Ilipofika mwezi wa 7 mwaka huu, ndugu zangu, nikatafakari sana. Unafanya kazi huko, tumejenga mabarabara, miradi ya maji, mingine mmeona kwenye TV tukizindua live mpaka nikiwa na rais kule, lakini nikija nyumbani kwetu huku unakuta barabara imekuwa ni mapalio ya ng'ombe, barabara imekuwa ni njia za maji, watu hawana maji safi ya kunywa, huduma za afya ni matatizo, vijana hawana ajira. Nikasema hapana, kila mtu ose areko, kila mtu ana kwao na mimi na kwetu, na kwetu ni hapa Meru. Kwa hiyo nikamwomba mkuu wa nchi, nikamwambia mama, naomba kwa heshima zote uniruhusu na mimi niende Meru. Nikaongea na watu wa Ambureni, nikazungumza nao na niwaombe wana Meru Mashariki kwa jumla kwamba mnitume niende bungeni. Mnachohitaji ni mtu mwenye uwezo wa kujenga hoja. Hivi kweli tangu kuumba kwa jimbo hili mmewahi kuwa na mbunge anajua kujenga hoja kama Dogo Janja? Tangu kuumba kwa jimbo hili mmewahi kuwa na mbunge jasiri kama Dogo Janja? Mmewahi kuwa na mtu anaweza kuunganisha watu na kushiriki mambo ya watu kama huyu bwana mdogo hapa? Si mnakumbuka zahanati tulijenga wote pale? Si mnakumbuka maji na vitu vingine, si ndivyo jamani? Ndio maana nimerudi kwenu sasa ili mnitume niende bungeni. Safari hii ndugu zangu, siendi kule kama mgeni. Mimi ni mwenyeji, nafahamu kanuni za bunge, nafahamu utaratibu wote, najuana na mawaziri kwa sababu nilikuwa nafanya nao kazi kama mkuu wa wilaya, najuana mpaka na mkuu wa nchi kwa sababu yeye ndo aloniteua. Na hata siku ile pale Tengeru mlimsikia akiniambia, mwanangu Nassari umekuwa. Sasa nje watu wa Meru, Mungu awape nini? Hii ndio nafasi, kwa sababu kama aliniona kati ya watu milioni 60 nchi hivi, atashinda kuniona pale ndani ya bunge? Shukuru keka mnali nne ninjo fanaji kofia kingi tele kiwaro mfakurose mure. Huu ndio wakati, si namna hiyo. Mwana numbe la yana yo ni ngomulu temu nchi sadai. Hata mwana la aya ofyo yani ngo yele muda hose mfakurose. Naombeni kura zenu niende Dodoma nikawakilishe, tupeleke mambo ya watu mbele kabisa kabisa kabisa. Na hakuna mwingine, ni Dogo Janja. Kesho jina langu ni la kwanza pale. Mmeona hata makala alivyotoa jina langu lilikuwa la kwanza pale juu. Wa kwanza nitakuwa ni mimi. Weka tiki hapo kwa Dogo Janja, tupige mambo yaende mbele kwa mbele kwa mbele huko.